Unaitwa nani?
Tina.
Tina nini?
Tina John.
Tina John. Njoo.
Ndio.
Can I prophesy?
Prophesy.
Huyo mama kwenye ulimwengu wa roho ninaona mafuta ya Mungu juu yake.
Amina.
Lakini hayo mafuta ninaona hayaonekani. Haya mafuta hayaonekani, na kwa sababu hayo mafuta hayajaonekana hana kibali kwa mtu yoyote. Japo mafuta yapo, ila kwa sababu yale mafuta hayajaonekana, kibali kimefanyeje? Hakipo kwa mtu yeyote. Kwa watu wanamwangalia tu wanaona mama yule bwana anaishi huyu. Lakini mimi nikimwona kwenye ulimwengu wa roho kuna mafuta Mungu ameyaweka juu yake, ambayo yale mafuta yakianza kuonekana, tuko pamoja, huyu mama hataendelea kuwa hivi alivyo.
Amina.
Naona kukataliwa juu yake, hana kibali kabisa.
Oh yes.
Na sio kutengwa tu kwa jamii, hata ndugu pia. Ninachongea ni kweli sio kweli?
Kweli.
Hata ndugu pia ninaona hawako upande wake.
Kweli.
Kibali hamna, lakini ninaona juu yake kuna nini? Kuna mafuta. Na ninaona kwenye ulimwengu wa roho Mungu alikusimamisha kuitetea familia yako, lakini tayari ninaona adui amekubana, amekuweka kona.
Amen. Amina.
Ninaona mlango uko wazi. Naona familia yako ikiwa inashambuliwa na magonjwa, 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 magonjwa. Naona vitu vya ajabu ajabu kwenye familia.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ambaye ni mlango, wewe ambaye ndo mafuta yako juu yako, adui ameshakuweka chini. Kwa ndo maana mlango uko wazi, magonjwa yanaingia yanavyofanyeje, yanavyotaka. Ninachoongea ni kweli sio kweli mama?
Kweli kabisa.
Prophesy.
Mama, na watoto
Ninao
wangapi?
wawili.
Wako hapa au wako wapi?
Mmoja yupo hapa kanisani, mwingine hayupo.
Afadhali mmoja aliye kanisani simama. Oho.
Amina.
Sawa. Mume wako yuko wapi? Yaani baba yako yuko wapi? Eh?
Alishafariki.
Kwa shida gani?
Alistroke.
Eh?
Aliparalyze.
Aliparalyze. Mlinzi aliyepaswa kumlinda huyo hapa. Wewe una shida gani mama?
Nina jeraha kwenye nani, kwenye mguu, kidonda.
Kidonda. Kwa muda gani sasa hivi?
Ndio. Miaka 11.
Akiponi.
Ndio.
Unaona adui anachokifanya? Na mume wako amekufa ni muda gani sasa?
Miaka 3.
Miaka 3. Kakamatwa mlinzi kwanza, kapigwa. Sasa kinachofuata ni kupiga nini? Vilivyobaki familia. Wewe hapo mwenyewe una shida, wewe ni mwanangu tena nafahamu. Nilikuwa sijui kani mama yako. Umemleta lini?
Leo leo.
Ni leo. Mume stroke. Eh? Mama kidonda. Hatujarudi kwa watoto. Adui ameamua kuifanya familia kuifinyanga hivi, akaifanya kama kafinyango kaka, kaiweka pembeni hivi. Mama yako anapaswa ajifunze kuomba, awe mwana maombi.
Amen. Amina.
Ninaona kuna mafuta ya Mungu juu yake ya kuwatetea nyie.
Amen.
Umenisikia?
Amina.
Ya kuwatetea nyie.
Amen.
Kwa maana yake mama yako kuna mafuta anapaswa kuinuka juu yake ya kuwatetea nyie na familia yake yote.
Amen. Amen. Amen.
Maana yake mama yako akisimama vizuri sasa hivi akaomba vizuri, ninaona mtafanikiwa.
Amina.
Kupitia maombi yake naona mtafanikiwa. Sisi tupo tutaomba kusukumiza kile ambacho tayari Mungu ameshaweka juu yako. Lakini naona maombi ya mama yako yana nguvu sana.
Amina.
Kwa kijitambua akasimama vizuri, ninaona kama familia kuna kitu kitafanyika kikubwa sana.
Amina.
Lakini sasa hivi huyu mama anahitaji kufunguliwa kwanza.